Nimekwambia hivi niwekee hicho hicho, usi nani. Yaani mimi hapa niko njiani naelekea huko huko ambapo ulipo wewe. Kisitoki. Habari.
Salama shwari.
Salama.
Ndio, karibu bosi.
Ehe.
Ndio bosi.
Kale kamzigo bwana.
Ndio.
Nilichokupangia kwenye simu, nataka unipe niwahi.
Sasa kuna mtu umepishana naye tayari kashachukua bosi.
Wewe wakati wewe bwana tumeongea na wewe kwenye simu.
Ni kweli na nakumbuka tumeongea kwenye simu. Yaani tangia amefika anaonekana kabisa ana dalili zile. Kwa hiyo nikashindwa kumnyima. Kwa maelezo yake anaonekana kabisa dalili zinaonyesha ana dalili zile zile kama zinazotangazwa.
Kwa hiyo ndio wewe nilipishana naye hapa?
Ndio.
Haya. Wewe bro, wewe. Tulia hapo hapo, tulia.
Oa, niachie basi.
Tulia.
Niachie. Wewe ni mpumbavu nini?
Rudisha hicho kidude. Rudisha.
Nitakuzingua unajua wewe.
Nimekwambia rudisha hicho kidude.
Sasa kidude gani mimi nimechukua?
Wewe usinichukulie mimi mjinga sawa?
Wewe ni pungwani.
Mwenyewe usinichukulie mjinga mpumbavu.
Mpumbavu nini wewe? Watu wote tunashikana shikana kipumbavu.
Rudisha hicho kidude. Rudisha.
Sasa kidude gani?
Rudisha. Rudisha, utachukua duka la madawa pale, rudisha kidude.
Kidude gani?
Rudisha.
Hivi unajua usinichanganye mzee, tushakumwaga na maisha wewe.
Kudedeki, acha kuonea madogo, onea kambale.
Wewe.
Nye. Nini?
Sasa huyu kanikuta mimi babani natembea hapo anaanza kumwambia sawa kidude kidude.
Huyu kachukua kidude.
Mwachie mwenzio. Kuna nini? Yaani nyewe wanaume wazima mnakaa mnakumbatiana kumbatiana, mnatemeana mate. Ina maana nyewe hamjui kama kuna corona? Hivyo mnavyoongeana mnakumbatiana, mate yanatoka kwako, mate yanaenda kwa huyu. Ina maana hamjui mnaweza kama mkaambukizana. Au wewe unaweza ukamwambukiza au huyu anaweza kukuambukiza wewe. Yaani wanaume wazima mnakaa mnakumbatiana na mnajua kabisa tuna janga zito la corona.
Dada, tatizo huyu kachukua kidude changu mimi.
Kidude?
Je, kachukua, mwambie kitoe hapa.
Kidude gani?
Mwambie kitoe.
Dada, sikia nikwambie, mimi nimetoka duka la madawa. Nimetoka huko najua nilivyoenda kununua mwenyewe, najua mwenyewe. Nimenunua kitu changu mimi mwenyewe. Sasa huyu kaja ananigazania kidude kidude. Kidude gani ambacho ananidai yeye mimi?
Sema ukweli wewe, kutakucha hapa.
Mwelewi.
Kutakucha hapa hapa, hata toka mtu.
Unajua nitakuweka.
Wewe samahani.
Twende taratibu. Eleza.
Huyu mimi kachukua kidude changu duka la madawa. Sasa mwambie hakitoe.
Kidude.
Dada, sikia nikwambie. Kama ulipokuja mwanzo na kusema kuhusu masuala ya maambukizi ya corona. Na hapa nilipo mimi tayari najihisi na dalili ambazo si sahihi. Nimetoka kununua maski ili niende hospitalini kwa sababu hiyo yote ni kwa ajili ya kuto kuambukiza na wengineo. Huenda nikaa naumwa kawaida, mafua na kifua cha kawaida, lakini unaambiwa utakapojihisi hauko vizuri, tafuta maski, tafuta gloves. Mimi nimeenda kununua maski na gloves, maski yenyewe naenda kununua ndio hii hapa. Na
Va.
Ndo chenyewe. Mwambie hanipe hicho kidude changu mimi.
Kaka. Maski hii ni kwa ajili ya watu wanaojihisi tayari wana virusi vya corona. Huwezi kuvaa maski hii kama wewe afya yako iko vizuri na hauna maambukizi yoyote. Ndio maana huyu ameenda kununua maski kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya corona kuacha kuwaambukiza watu wengine. Pia maski hii wanavaa wahudumu wa afya ambao wanatoa tiba kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya corona. Je, wewe unakohoa? Una mafua? Unapiga chafya? Sasa tatizo ni nini?
Mbona mo kavaa? Je, na yeye ana corona?
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.